Ambavyo tumetangulia kusema, leo tunaadhimisha siku ya Uanglikana Tanzania. Siku ya Uanglikana Tanzania. Uanglikana ni njia takatifu ya kumtafuta Mungu, kumpenda, kumwabudu na kumtumikia. Njia takatifu ya kumtafuta Mungu, kumpenda, kumwabudu na kumtumikia. Katika Injili kama alivyoandika Yohana sura ya 14 aya 15 anasema, mkinipenda mtazishika njia zangu, mkinipenda mtazishika amri zangu na njia zangu. Mahali pengine anasema mimi ni njia, kweli na uzima. Kwa hiyo yule ambaye ananipenda atashika amri zangu. Ndio maana Uanglikana ni njia. Ni njia kwa sababu yeye mwenyewe mwanzilishi wa kanisa ni njia, kweli na uzima. Kwa kuwa ni njia, maana yake ziko njia nyingi. Hata wanaokwenda Mtemai kuna njia nyingi za kufika Mtemai. Kuna njia ya Kwemwiza, kuna njia ya Palau, kuna njia ya kwa Mkole Mwembeni, kuna njia ya Mzitui. Zote ni njia. Bwana Yesu asifiwe. Na kila njia utakayopita ina mambo yake tofauti na hizo njia nyingine. Ina mambo yake tofauti. Ukipita njia ya Kwemwiza ukitokea Korogwe, lazima ukatize kwenye msitu, msitu ambao hutaukuta ukipita njia kwa Mkole, msitu ambao hutaukuta ukipita njia ya Mpalau, msitu ambao hutaukuta ukipita njia ya kwa Mkole pia. Na ukipita njia kwa Mkole utapambana na mlima kwa kupanda, tofauti na unapopita njia ya huko Mzituni, tofauti na ukipita njia ya Palau kule utashuka. Kwa kila njia ina vitu vyake tofauti, ingawa zote zaelekea eneo moja. Na ndio maana tuna njia za Kiluteri, tuna njia za Kipentekoste, tuna njia za Kikatoliki, Kiorthodox, Kimoravian. Hizo zote ni njia. Na kwa kuwa ni njia, lazima uamue unataka kwenda kwa njia ipi, na wala usichanganye changanye. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Amen. Sasa kuna wengine anataka achukue ya njia ile alete huku, mwingine anataka achukue ya huku apeleke kule. Huwezi kutembea njia mbili, huwezi, utapasuka msamba tu. Maana kwa kweli ndio hivyo, huwezi. Huwezi uwe njia ya kwa Mpalalu alafu hapo hapo uwe njia ya Kwemwiza. Huwezi. Wewe ni binadamu, sio Mungu. Kwa lazima uamue. Na kama unaamua kuwa Mwanglikana, basi fuata njia hii ya Kianglikana. Ina vitu vyake ambavyo havifanani na huko kwingine. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ina vitu vyake. Na vitu hivyo ndio vya kuzingatia kwa sababu ndivyo vinavyotambulisha Uanglikana tofauti na njia hizo zingine. Ukichokosea tu ukaigiza igiza huko na kuleta huku ni machafuko. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na ndio maana Paulo anamwagiza Tito, nilikuweka Krete ili uweke watu katika kila mji wasimamie mambo yale niliyokuelekeza, ili wasiige njia zingine ambazo sio za Wakrete. Bwana Kristo asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo Uanglikana una mambo yake. Una mambo yake. Na nirudie tena, usichukue ya njia nyingine ukayaleta huku, wala usichukue ya huku ukayapeleka kule. Kila njia na mambo yake. Amen. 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 Uanglikana ndani yake una matawi, na kila tawi pia lina mambo. Hayo matawi wanaweza mambo yao kuingilia.
Hapa nataja machache. Kuna tawi linaitwa Episcopal. Kwa hapa duniani utalikuta sana Marekani, Japani na hapa Afrika utalikuta huko Sudani Kusini lipo, na kidogo huko Misri. Lakini pia kuna tawi linaitwa Anglo-Catholic. Tawi hilo utalikuta maeneo mengi duniani, na kwa hapa Afrika liko Tanzania kikipekee, liko Zambia, liko Malawi, liko Zimbabwe, liko Afrika ya Kusini. Limejitawanya sana. Ukienda huko bahari ya Hindi pia limejaa. Tawi hilo lina mambo yake. Ndio hawa ambao ukiwakuta huku Tanzania wana chetezo, wana mishumaa mingi, wana uvumba, wanasoma na misa za wafu. Hawa ni wa Anglo-Catholic. Halafu kuna ambao ni tawi la tatu wanaitwa Evangelical. Hawa utawakuta huko Uganda, Kenya, Burundi, Rwanda, Kongo, huko Sudani Kaskazini. Na hapa Tanzania utawakuta sana maeneo ya Dodoma humo, Morogoro, Iringa, Kipando huko kaskazini humo, Arusha, Moshi huko utawakuta. Tawi la tatu, la nne linaitwa Charismatic. Tawi hili utalikuta sana humu duniani huko Nigeria, lakini utalikuta pia kwa sehemu kubwa sana, kwa sehemu kubwa sana katika maeneo ya visiwa vya Bermuda. Tawi hili hapa Tanzania utalikuta huko Kigoma, huko Tabora, huko Ngaka, Kagera, wako kwa wingi. Hapa Tanzania tuna matawi matatu. Tuna Anglo-Catholic, tuna Evangelical, tuna Charismatic. Wote hawa ni Waanglikana. Wote wakikutana ni wamoja, ingawa ni matawi ndani ya Waanglikana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kabla ya mwaka 1970 walikuwa wanaonekana kama matawi matatu kipekee. Mwaka 1970 tarehe 5 mwezi Julai ndipo walipoungana na kutengeneza kanisa moja ambalo makao yake makuu ni Dodoma, na mkuu wake wa kwanza akawa Askofu Sepeku, na limeendelea kushamiri hatua kwa hatua mpaka leo hii. Nirudie tena, Uanglikana una mambo yake. Bwana Yesu asifiwe. Katika Uanglikana msingi wake mkuu wa kwanza, msingi wake mkuu wa kwanza ni maandiko matakatifu. Amen. Amen. Maandiko, maandiko, maandiko. Katika maandiko matakatifu tunaamini kwamba Mungu anasema nasi kwa njia nyingi, lakini kipekee kwa kupitia maandiko. Sasa hawa Waanglikana wa Tanzania hawa wanakubaliana kimsingi kwamba maandiko yamejigawa katika sehemu kubwa mbili: Agano la Kale lenye vitabu 39, Agano Jipya lenye vitabu 27. Lakini hawa wa tawi la Waanglo-Catholic wanaongeza na kundi jingine la vitabu vinavyoitwa Apokrifa. Apokrifa. Ndio wanafunzi wa kipaimara, hebu nitajieni vitabu vya Apokrifa. Ya kwanza, ehe. Rudia tena mwanangu, hawa wazee hawa waambia kizazi kile cha 47 hawajasikia. Ehe. Hebu rudia.
Asante Baba Askofu kwa swali lako zuri, nami nitajibu kama ifuatavyo.
Ehe.
Tobiti, Judithi, Makabayo wa kwanza, Makabayo wa pili, Hekima ya Suleimani, Pauko.
Haya, umesahau viwili. Yoshua bin Sira na nyongeza kitabu cha Esther. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Vitabu hivyo unavikuta tunavisoma wakati wa Majilio, Tunavisoma wakati wa Kwaresma, tunavisoma wakati wa misa za wafu, kwa sababu kuna stori ambazo huvikuti katika maandiko mengine. Kwa mfano, tunasema wako malaika wakuu saba katika Biblia, Agano la Kale na Agano Jipya, utawakuta wanatajwa watatu, wanne huwakuti isipokuwa kwenye vitabu hivi. Rafaeli kwa mfano utamkuta kwenye kitabu cha Tobiti ambacho hakipo kwenye Agano la Kale wala Agano Jipya. Satiel vivyo hivyo, Uriel hivyo hivyo, Manuel hivyo hivyo, au utawakuta huko. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na ndio maana vinasomwa katika kanisa hili la Pwani. Na maandiko, kwa nini maandiko? Paulo mtume anapomwandikia Timotheo anasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na katika kuwaonya watu na kuwaongoza katika njia ya haki. Kwa hiyo andiko likiwa lina pumzi wa Mungu linatuongoza katika njia hiyo. Kwa hiyo ukiingia kwenye kanisa Anglikana lolote lile hapa Tanzania ama duniani, cha kwanza unachopaswa kukiona ni Biblia. Kwa akisimama mtu akahubiri hapa anapiga piga stori zake, afu akasema huyo ni Mwanglikana, sisi tutamshangaa kwa sababu katika mahubiri yetu neno linatangulia. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo nyimbo zetu tunazoimba zote zinatazama neno. Ibada zetu zitakuwa na somo la Agano la Kale, waraka, Injili, Zaburi, siku zote. Katika Kwaresma na katika Majilio, kanisa la Pwani hili Anglo Catholic wataongeza na hicho vitabu vya Apocrypha. Na kwaya zikiimba lazima hizo nyimbo zao zionyeshe za kimaandiko, sio mdumange wa huko mitaani, sio gudulo. Watachukua hiyo rhythm ya gudulo, watachukua rhythm hiyo ya kidoli poli, kidoli poli ya mchiriku, wataiweka katika maandiko. Yanataka nini? Hiyo hiyo ya kufurahisha na kurukaruka, lakini maandiko yanasema nini? Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa ukija hapa kwa kwaya za Kianglikana, na hii ifike mbali, itembee vizuri. Kwa kwaya za Kianglikana, ukisikia kwaya inamsifu askofu wake, kuna tatizo mahali. Ukisikia kwaya inamsifu kasisi, kuna tatizo mahali. Ukisikia kwaya inasifu kanisa lake, kuna tatizo mahali. Ukisikia wanakwaya wanasifiana wao kwa wao, ndio humo ndani wanatongozana tongozana. Sisi tukija hapa, anayesifiwa ni Mungu mwenye kanisa lake, na lazima hizo nyimbo zibebe maandiko. Kama sio za maandiko, basi kaimbe huko nje, watafurahia huko, lakini sio humu ndani. Amen. Kwa msingi wetu wa kwanza maandiko popote duniani, na tunajitambulisha hivyo, na wala hatulingi wala hatuna sababu ya kumchokonoa yeyote. Sisi tunasimamia maandiko. Amen. Chochote ambacho hakiko katika maandiko, tunakwenda kwenye msingi wa pili, mapokeo. Je, katika historia ya kanisa jambo tunalopambana nalo limekwisha kutokea? Mapokeo ni zile taratibu ama mila ama desturi zilizorisishwa katika jamii hatua kwa hatua na ambazo zina maana ya kiimani ambayo wengine wasiofahamu hawawezi kuzielewa. Hayo ndio tunaita mapokeo. Na Paulo anapoandikia Wathesalonike katika waraka wake wa pili kwa Wathesalonike sura ya 3, anaagiza mtu asiposhika mapokeo kama ambavyo yameelekezwa, mtu huyo mjitenge naye. Sisi hatujitengi nawe, tunakwenda nawe tu. Waraka wa pili wa Paulo mtume kwa Wathesalonike sura ya 3 aya 6, ndugu, twawaagiza katika jina la Bwana Yesu Kristo, jitengeni nafsi zenu na kila ndugu aendaye bila utaratibu, wala si kwa kufuata mapokeo mlioyapokea kwetu. Kwa maneno mengine, kama andiko hatuoni linatuambia nini, tarudi kwenye historia ya kanisa, kwenye wazee wa imani. Je, jambo hilo alishakumbana nalo? Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Huo ni heshima ya Kianglikana. Sasa wako wanaotudhulumu hapa, nisiseme mtu, lakini niseme tu, wako wanaosema kanisa Anglikana linaenda kimapokeo pokeo. Sisi hatuendi kimapokeo pokeo. Sisi msingi wetu wa kwanza ni maandiko. Maana katika maandiko, kama we huendi kimapokeo, ukweli tu tuambie, andiko linaagiza mwanamke asivae mavazi ya mwanamume, mwanamume asivae mavazi ya mpasayo mwanamke.
Lakini katika maandiko hakuna popote panapoeleza mavazi ya kike ni yapi na mavazi ya kiume ni yapi. Isipokuwa katika mapokeo. Ndipo tunakuta unaambiwa hili ni gauni, hili ni shati, hii ni stadi, hiki ni kidolipoli, si ndio? Hii ni pete. Haviandikwi humu, havitajwi, vinatajwa kwenye maandiko. Hiki ni kilemba, hii kofia. Mtu ambaye amevaa t-shirt ikigeuzwa kidogo tu imekuwa nyingine. Mwingine kavaa suruali ikichanwa upande mmoja ya kike, ikichanwa upande mwingine ya kiume. Ni mapokeo. Sasa usituambie wewe sio mapokeo. Mbona hatujawahi kukuona ukitembea kichwa chini miguu juu, wala ukienda kinyume nyume? Ni mapokeo tuliyakuta yanaitwa hivyo, na sisi tunakwenda tukiyarekebisha hatua kwa hatua. Wewe usituambie wewe sio mapokeo. Hatujawahi kukuona ukila ugali kwa kutumia pua. Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tukifika kwenye mapokeo hatuoni majibu, hatupati majibu, tutakwenda katika matumizi sahihi ya akili na kufanya maamuzi. Kama maandiko hayasemi, lakini pia mapokeo hayasemi, tutarudi kwenye matumizi sahihi ya akili. Hili jambo je, tukilifanya litamkwaza Mungu? Hili jambo je, tukilitumia litamkwaza Mungu? Sasa wako wanaosema pia ni huwezi kutumia akili yako. So nao ni tatizo. Waraka wa kwanza wa Paulo mtume kwa Wakorintho sura ya 14 ya 15. Bwana Yesu asifiwe. Haya, some pa. Waraka wa kwanza wa Paulo mtume kwa Wakorintho sura ya 14 aya ya 15. Imekuwaje basi? Nitaomba kwa roho, nitaomba kwa akili pia. Umepasikia hapo? Nitaomba kwa roho na nitaomba kwa nini? Kwa nini? Nitaimba kwa roho tena nitaimba kwa akili pia. Sasa usituambie akili hapa haina maana. Lakini hata katika amri kuu anasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, roho yako yote, nguvu zako zote na akili yako yote. Sasa huwezi kuniambia usitumie akili. Lazima akili itumike. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa mfano tu, Biblia hii ilipotungwa hakukuwepo na simu za mkononi. Au inatajwa popote? Ni akili inayokuja kwa mapokeo hatukuti, maana haikuwepo. Lakini sasa zimekuwepo. Je, tuache kutumia? Ni matumizi tu ya akili. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Wakati Biblia inatungwa, maandiko matakatifu yanatengenezwa, hawakutambua wenzetu walioandika maandiko kwamba kuna internet. Je, tutumie tusitumie? Mapokeo nayo hayaonyeshi. Je, tutumie tusitumie? Tukitumia ni dhambi. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo mtu akisema kwamba yeye anaenda kwa roho tu, huyo mtu ana tatizo mahali. Ana tatizo mahali. Maana Mungu aliyeumba akili hakuwa mpumbavu. Lazima akili nayo itumike. Kwa hata wewe utakaye kuja kuimba hapa, tunataka ukiimba uimbe kwa roho, Mungu asikie, maana tunamwabudu Mungu katika roho. Asikie. Lakini pia tumia akili, maana yupo mtu anayekaa mahali pa upumbavu. Ukiimba kwa roho, huyo aliyoko nje hatajifunza. Tumia akili ili umfundishe na huyo apate kujiunga na kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ukija hapa pia ukitipwilika tipwilika, unatumia akili, lakini lazima ujiulize kutipwilika huku kwa ajili ya nani? Namuonyesha nani? Nani anishangilie? Lazima ufike mahali ujiulize maswali hayo magumu. Huo ndio Uanglikana. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na lazima kila mahali ukisogea ujihoji, je, hiki ninachokifanya ni sawa mbele za Mungu? Maandiko yakikwambia hivyo, amani ya Mungu. Ni kwa maana hiyo hiyo, ni kwa maana hiyo hiyo hata Paulo alipokumbana na maswali magumu yanayohusu ndoa, aliamua kwa akili baadhi ya mambo.
Waraka wa kwanza wa Paulo mtume kwa Korintho sura ya 7 kuanzia aya 12. Lakini watu wengine nawaambia mimi, wala si Bwana. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Watu wengine nawaambia mimi wala ya kwamba iwapo ndugu mmoja ana mke asiyeamini na mke huyo anakubali kukaa naye, asimwache, asimwache. Na mwanamke ambaye ana mume asiyeamini na mume huyo anakubali kukaa naye, asimwache mumewe. Kwa maana yule mume asiyeamini hutakaswa katika mkewe, na yule mkewe asiyeamini hutakaswa katika mumewe. Kama isingekuwa hivyo, watoto wenu wangekuwa si safi, bali sasa ni watakatifu. Lakini yule asiyeamini akiondoka, na aondoke zake. Hapo huyo ndugu mume au ndugu mke hafungiki. Lakini Mungu ametuita katika amani. Kwa maana wajuaje wewe mwanamke kama utamwokoa mumeo? Au wajuaje wewe mwanamume kama utamwokoa mkeo? Bwana Yesu Kristo asifiwe. Paulo hapa anaamua yeye, wala sio Mungu. Ametumia nini? Kwa na nyinyi wenzetu mnaojifanya mna fahari, mna ukiroho sana, mnye mabinti ambao mnajifanya mwa kiroho sana, anakuja wa imani fulani, unasema mimi sitaki kwa sababu wewe si wa imani hiyo. Unajuaje kama Mungu anamuita huyo ili ambadili? Lakini wewe usilegeelegee, mtu kasogea kidogo tu hapo umelegea, unakwenda unawekwa maji. Huo sio sawa. Lazima ung'ang'ane katika imani yako. Bwana, unanitaka mimi? Sawa, tutakwenda kuishi wote. Mimi nitakuwa nafunga siku 40, wewe utafunga 30. Siku ya mfungo yako wewe funga unavyofunga, siku ya mfungo wangu utafunga ninavyofunga. Wakati wa kupeleka sadaka huko unakokwenda wewe peleka, na wakati huko namo nitakapotakiwa kupeleka sadaka nitapeleka. Lakini ujue tu wewe waniwinda na mimi nakuwinda. Atakayeshinda utukufu kwa Mungu. Maana utakaa nyumbani mwenu unakula mpaka lini? Kwa jina la Baba na Mwana na Roho.